Magonjwa imekuwa ni tatizo kwa dunia kiujumla, ila sisi tuna dawa ambazo zinaweza zikasababisha wewe unaosumbuliwa na magonjwa ukapona kabisa. Unapoambiwa tiba zetu asili ni tiba ambazo zinatokana na mimea yetu wenyewe inayotuzunguka. Mmea huo unauona hapo kwa jina unaitwa mlobeka. Mlobeka unapatikana sehemu mbalimbali ya Tanzania. Mlobeka ni dawa ambayo ukichanganya na dawa zingine tukiongeza unaweza ukapata tiba ya U.T.I pamoja na malaria sugu. Tunafanyaje? Hatua ya kwanza inatakiwa unawasha jiko lako. Hakikisha jiko lako linakolea kama unavyoona kwenye chaneli yetu. Ukishawasha jiko lako, basi ni ana lengo la jiko kuwaka hivi ili dawa yako ichemke sentigredi 100. Maana ya jiko hili kuliwasha inamaanisha kuwa dawa yetu inachanganywa kwenye maji ili iweze kuchemka. Tunachohitaji ni maji yale ambayo yamechemka ili tuweze kupata dawa ya U.T.I pamoja na malaria sugu. U.T.I na malaria sugu imekuwa ni sugu kweli kweli na imekuwa ni tatizo kwa Watanzania wengi. Wamekuwa wakisumbuka na ugonjwa huu, lakini sisi tuna tiba ambayo inaweza kusababisha wewe ukapona kabisa tatizo hili. Tunafanyaje? Hakikisha unachukua sufuria lako safi, unachanganya mlobeka, majani ya mbaazi pamoja na mvumbasi. Nadhani mimea hii inafahamika na watu wengi wanaifahamu. Ukishachukua mimea hii kwa ujumla yote kwa pamoja, basi hakikisha inachemka kama unavyoona kwenye chaneli yetu. Ni ana lengo la kuchemka kiasi hiki ili tuue bakteria na tupate dawa ambayo imechemka na iko sahihi. Ikishachemka basi hakikisha dawa hii unaishusha ili iweze kupoa. Inapopoa hakikisha unakunywa asubuhi glasi moja na jioni glasi moja. Fanya hivyo ndani ya wiki 2. Ukifanya hivyo mwenyewe utajiona kabisa tatizo lako utapona, au utaamini. Tunaongea kama masiara. Wengi wamekuwa wakifuatilia kwenye chaneli hii na wakiandika meseji, wengine wakishukuru wakipona magonjwa yao. Maana sisi tunatafiti, hatukurupuki, hatuleti tu, na sisi wenyewe tunapenda mnapotupa meseji au mnapowasiliana nasi kutuambia kuwa tumepona. Ikishachemka basi hakikisha fuatilia masharti ambayo nimekupa, kunywa glasi moja asubuhi na jioni ndani ya wiki 2, utapona kabisa. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuendelea kufuatilia chaneli yetu. Kama kuna mahitaji zaidi, tunapatikana Bagamoyo kwa mawasiliano zaidi, nasi tutazidi kuwaletea dawa zetu, nasi tutakuwa nanyi. Bye na Mungu awabariki.